Ikiwa leo ni Agosti 7 ya mwaka wa 2025, siku ya Alhamis, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tunaenda kuiangazia mada inayosema Wimbo wa Musa na Miriamu. Jeshi lote la Misri liliangamizwa, hakuna aliyesalimika pamoja na Farao. Tazama sura ya 136 aya ya 15 katika Zaburi. Yalikuwa maangamizo ya kutisha kwa Wamisri na ushindi kamili kwa watu wa Mungu. Si ajabu kwamba katika historia yao yote na hata leo, Wayahudi wanasimulia kisa hiki. Soma Kutoka sura ya 15 aya ya kwanza hadi 21. Wimbo wa Musa una maudhui gani? Wimbo huu unamsifu Bwana kwa sababu ni shujaa mwenye nguvu aliyewashinda wale waliowapinga watu wake. Musa binafsi anafafanua mada hii kwa kusisitiza kwamba Bwana Mungu wake pia ni nguvu, wimbo na wokovu wake. Hakuna aliye kama yeye, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Kutoka sura ya 15 ya 11. Wimbo wa Musa unamhusu Mungu, unaeleza kuhusu yeye ni nani na kile anachofanya. Bwana ametukuka, anasifiwa na kustaajabisha kwa kazi yake ya pekee kwa watu wake. Shukrani na ibada ni matokeo ya asili ya wema wa Mungu kwetu. Kuthamini upendo wake ni sharti la maisha ya kiroho yenye kusisimua. Upendo thabiti wa Mungu unasisitizwa hasa na kutukuzwa kwa sababu atawaongoza watu waliowakomboa, naye atawaongoza hadi katika makao matakatifu. Musa anatabiri kwamba Mungu atasimamisha patakatifu juu ya mlima wa urithi wake. Kutoka sura ya 15 ya 17, yote yakielekeza mbele kwa Sayuni na hekalu lililoko Yerusalemu. Katika Ufunuo sura ya 15 ya pili hadi ya 4, waliokombolewa wanaimba wimbo wa Musa na wimbo wa Mwana Kondoo. Je, unaweza kufikiria jinsi hili litakavyosikika mbinguni? Huku kumsifu Mungu kwa matendo yake makuu na ya ajabu, kumsifu Mungu kwa hukumu zake za haki na za kweli, na kumsifu Mungu kwa matendo yake ya haki na utakatifu wake. Angalia mstari wa mwisho wa wimbo. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Yaani, wakati hukumu zote za Mungu, hasa hukumu zake juu ya uovu na ukandamizaji ambao kwa maelfu ya miaka havijaadhibiwa, zote zimetolewa. Waliokombolewa wa mataifa watamsifu kwa hukumu hizo. Immanuel Kant alisema kwamba ikiwa Mungu ni mwenye haki, basi lazima kuwe na aina fulani ya maisha ya baada ya kifo. Kwa nini kauli hiyo ni ya kweli kabisa, na tunawezaje kujifunza kuamini kwamba siku moja haki inayokosekana hapa kwa muda mrefu itakuja? Unawezaje kupata faraja kutokana na tumaini hili? Hii ni Agosti 7, siku ya Alhamis, tukijifunza mada isemayo Wimbo wa Musa na Miriamu. Kumbuka tuko katika somo la 6, somo linalosema kupitia bahari ya Shamu. Hapo baadaye tutaenda kuliangazia somo la siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Mungu atubariki sote na nikutakie wakati mwema.